Moja kwa moja kutoka mtaani, kamera zetu zimefanikiwa kunasa matukio mawili yanayotisha sana, yanayohuzunisha na yanayosisimua sana. Tukio la kwanza litaonesha kizaazaa cha uchawi wa kutisha. Mvua ya kinyesi cha binadamu yanyesha mkoani Mbeya. Yaani mabonge makubwa makubwa ya makimba yanaangukia watu kama matone ya mvua. Kisa cha pili ni cha dada wa kazi alimaarufu kama House girl, tuliyemrekodi kwa siri kubwa akivua nguo zake zote jikoni, yaani hadi chupi yake, anakojoa kwenye vyombo na pia anaoshea vyombo chupi yake chafu. Tuanze na kisa cha kwanza cha maajabu ya mzee mmoja huko Mbeya, Tanzania, aliyejikuta kwenye kadhia ya kutisha. Makimba makubwa makubwa yanadondoka nyumbani kwake, yaani yanaanguka kama mvua vile. E bwana, vitite vya kinyesi cha binadamu vinadondoka kutoka kusikojulikana na vinapenya hadi ndani anamoishi mzee huyo. E bwana, chokoza watu wote ila usichezee wachawi kutoka Mbeya, kwani utaumbuka vibaya. Ikiwa bado huamini kuwa uchawi upo, basi kazi kwako leo.
Familia moja jijini Mbeya imekumbwa na taharuki baada ya nyumba yao kudondokewa na vinyesi vya binadamu kila mahali bila ya kufahamika mtu aliyefanya hivyo au mahali vinapotoka vinyesi hivyo. Mkombe Zanda ndiye mwenye taarifa zaidi katika Jicho Letu usiku wa leo.
Kwa siku kadhaa, familia ya mzee Edison Mwakyusa inayoishi kwenye nyumba hii iliyopo katika kata ya Nonde, mtaa wa Mwile A jijini Mbeya, imekuwa kwenye wakati mgumu kutokana na familia hiyo kukumbwa na mkasa wa kudondokewa na vinyesi vya binadamu. Nimefika nyumbani hapo kushuhudia tukio hilo na kuona vinyesi vya binadamu vikiwa vimetapakaa kwenye baadhi ya maeneo kama vile katika meza ya sebuleni, viti vya kukalia, simu ya mkononi ya mama wa familia hiyo, na hali ikiwa mbaya zaidi pale vinyesi hivyo vilipodondokea hata kwenye mboga iliyoletwa nyumbani hapo kwa ajili ya kuandaa mlo wa siku hii. Ndani ya nyumba hii kumejaa harufu kali ya vinyesi vya binadamu, jambo ambalo ni hatari kwa afya za wanafamilia hiyo. Mzee Edison Mwakyusa anasema awali tukio hilo linalohusishwa na imani za kishirikina limeanza kwa kurushwa mawe kwenye paa la nyumba yao kabla ya mashambulizi kuhamia katika kuwadondoshea kinyesi cha binadamu ndani ya vyumba vyao.
Hayatokei, utaona tu yako ndani. Hata ukikaa hapa, ukiondoka tu kuja kugeuka kwenye kiti, mavi hayo. Saa hizi ndio mavi yako kwenye meza, kwenye kiti.
Sasa tuhamie kwenye kisa cha pili. Hapo utamwona dada mmoja, yaani mfanyakazi wa ndani, ambaye tumemrekodi kwa siri kubwa sana akiwa jikoni akifanya vituko vya aibu. Mara anavua chupi yake na kujiweka madole mwenyewe. Wakati mwingine anavua chupi yake chafu sana na kuifanya kuwa dodoki la kuoshea vyombo jikoni. Yaani chupi kubwa inavuliwa cha cha cha. Ananyanyua mguu mmoja kisha wa pili anaiokota na kuishusha kwenye beseni la kuoshea vyombo. Lakini ya leo ni kali zaidi, yaani ni kali ya mwaka. Tumefanikiwa kumnasa akikojoa jikoni, yaani anakojoa live kwenye vyombo vya kupikia chakula jikoni. E bwana, tumemnasa kwa siri kubwa sana. Kama unavyoona ameshamaliza kufanya makeke yake, sasa anachukua chombo hapo anakishika mkononi, halafu anakishusha kwenye mfuko wa rambo. Bwana, anakishusha kwenye mfuko wa nylon. Hiki ni chombo kabisa, amekiweka huko ndani. Halafu mwisho wa siku anapandisha sketi yake, anavua lichupi lake kubwa kama gunia, chupi nyeusi. Bwana, dada mwenyewe anaonesha ana mzigo, ana manyamanyama kama unavyoona. Kwa hiyo chupi hii kiufupi unaweza ukadhani ni taulo, ni kubwa kama taulo la kujifutia. Sasa hapa anajaribu kufikiria afanye nini, huku akiangalia huku na kule, lakini kikubwa zaidi anaivua chupi yake kiutaalamu, inashuka chini. Ni chupi kubwa sana kama unavyoona, ni kama dekio. Anainama pale chini anafanya maajabu.
Bwana anakojoa kwenye ule mfuko wa rambo, lakini ndani kuna chombo kama ambavyo uliona we mwenyewe. Hajui kwamba hapa tuko makini, tunamrekodi na tunamfuatilia kwa siri kubwa sana akifanya balaa hili, bwana akifanya aibu hii. Sasa amekwisha kumaliza, ananyanyuka na mchupi wake akiupandisha juu. Si chupi hili, ni gunia, kwa maana ni chupi kubwa sijawahi kuona tangu nizaliwe. Bwana anakagua uchafu wake alioumiminia kwenye chombo, alafu anakusanya kusanya na kuweka kwenye kifaa maalum kiko pale. Yani anarudisha kile chombo baada ya kumiminia kule. Anajikuna kuna, lakini akishangaa shangaa yeye mwenyewe ajue amefanya nini. Kwa siku nyingine tena tukamrekodi tena kwa makini. Sasa anawasha jiko, ni ndani ya jiko hili hili la kisasa kabisa. Leo hii yuko na minguo mikubwa sana. Bwana amechukua sufuria yake baada ya kuwasha jiko. Anafikiria afanye nini, lakini kama kawaida hapa kamera ilitukimbia kidogo, lakini anachota maji kwenye jaba la maji lililoko hapa pembeni. Huwezi kuona kwa sababu kamera yetu haijakaa sawa sawa. Mwanadada huyu lakini anawashwa kama kawaida kuvua nguo na kujitia madole ama kufanya kadhia nyingine. Lakini huku kwa ndani ambapo huoni amerudisha maji yaliyokuwa amesalia. Anaongezea maji tena kwenye sufuria hiyo na mengine anamiminia pale. Sasa naenda mahali hapa ambapo wewe huwezi kupaona vizuri. Sasa anafikiria kufanya aibu. Bwana kama kawaida anashusha tena gunia lake, si chupi, huu ni ligunia hili, analishusha halafu anakaa hapa. Kwa bahati mbaya kamera yetu imeyumba, tumeshindwa kumnasa, lakini mwisho wa siku tutajua tu amefanya nini. Bwana hapa ni kuibie tu siri, anakojoa kwenye hilo jagi la maji. Bwana amevua mchupi wake mkubwa hapa, chupi kama gunia, chupi kama shuka. Bwana sasa anafanya maajabu kwenye jagi la maji. Huyo anainuka tena, anapandisha tena mchupi wake mkubwa sana kama gunia. Huku amechukua jagi lile la maji amekojolea. Mwisho wa siku anamiminia mkojo wake mahali hapa pa kuoshea vyombo namna hii. Ajali haogopi, haoni haya. Bwana, nivute nikuvute.